Ambayo kuna mamia ama maelfu ya mashabiki ambao wamejitokeza kwenye mechi hii. Ni mechi ya pili mara baada ile ya kwanza kuchezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa na Simba kushinda mabao 3-0. Namungo wanazo dakika zingine 90 za kulipa kisasi kile ambacho kilitokea kwenye mechi ya awali. Mwamba Lusaka akiwa mwisho kabisa kwenye orodha ya wachezaji wa Simba ambao wanaingia Stand United, Ndanda Football Club na sasa kwenye kikosi cha Namungo. Vivyo hivyo Shomari Kapombe, Abdi Wajihi kutoka Tanga atasimama katikati kusimamia sheria 17. Jesse Rasmo, Arnold Bugando na Bashiru Mataka, hao ni wasaidizi wake kwenye mechi hii. Ni kick off ya mechi ya ligi kuu ya NBC kati ya Namungo Football Club dhidi ya Simba Sports Club. Simba wanakwenda kuanzisha mchezo katikati mwa uwanja. Kucheza Anise Ura anaingiza cross ndani, unaondoshwa na Faki. Anawahi tena Anise Ura. Anise aingiza cross nyingine kwa Selemani Mwalimu kwenda kuondosha Anton Mligo Libasse! Hana kingine cha kufanya, yeye ni mmoja tu, Libasse Gueye. Bao lake la 4 msimu huu. Zuri anakamilisha kazi ambayo Simba wanaifanya. Haukutolewa ukatoka, Anise Ura kauwai, akachekecha mpira ambao ukaondoshwa, haukwenda mbali kwa Anthony Mligo. Libasse akakamilisha kuweka mpira ndani ya net, akatazama mali Musa Malika, goodbye. Mpira Ura, Anise, Anise Ura, Anise Ura! Wafanye nini tena Simba? Bao la pili la Anise Ura. Makosa alifanyika, Nyenye alishindwa kugusa ule mpira ambao alisogea nao Anise Ura. Musa Malika kadive, lakini alifika mwisho na kushindwa kugusa ule mpira wa chini chini ambao unapokelewa vyema kabisa na nyavu la lango la kusini. Bao la pili kwa Simba, Anise Ura. Hashim Manyanya, Nyenye pitisha pasi pembeni kwa Rogers Gabriel, aingiza ile cross ndani, penalty. Wanapata penalty Namungo. Rogers Gabriel weka ile cross, mpira ambao ulidunda, kile mwamuzi amepuliza. Naweza kuwatazama wakati akijiandaa kuficha mkono Yusuf Kagoma, mpira ukaenda ukagonga. Makambovic, Eritie Makambo, wanapata bao moja wauaji wa kusini. Ni bao ambalo linamfanya awe na bao la kwanza msimu huu ligi kuu ya NBC. Ni mkojo wa penalty ambao unatumiwa vyema kabisa na Namungo kuandika bao. Akienda upande mwingine Jibrila Kasali ameipiga katikati katika eneo ambalo ametoka mlinda mlango